Chomoza, a hub of hope.
Unazungumzaje swala la waimbaji wa gospel kuwa katika skendo ambazo ni kama za waimbaji wa dunia? Hau kwako ukisikia mwimbaji wa gospel hivyo katika skendo, huwaga unalichukuliaje kama mwimbaji wa zamani lakini pia dada katika mziki wa gospel?
Naogopaga sana ndoto. Ndoto ya mtu. Unajua ndoto ndio huwa mwongozo wa maisha. Ndoto ndio inakufanya uwe na Biblia inasema kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Ndoto ina maana maono, si ndio? Ukiwa na maono unajua kabisa hiki kitu si changu, hiki ni changu. Huyu mtu ananifaa kuwa rafiki, huyu hanifai. Hili linanifaa kufanya, hili halinifai. Kwa sababu pamoja na kuimba injili bado ni binadamu. Sawa sawa. Na binadamu yoyote, binadamu mzuri sana anafaa kuwa na ndoto. So ukikuta mwimbaji wa nyimbo za injili anajiingiza kwenye skendo, labda tuseme kiki nini, kutaka hivyo, na maana naye anataka kufanya kama hao wengine, labda ndoto zake zinamruhusu kufanya hivyo. Huwezi kumwekea sheria kwa sababu sijaona mahali useme kwamba usifanye kiki. Kwa sababu kila mtu labda anatafuta kutoka, unaelewa? Mtu ameanza kuimba anataka jina, ina maana hicho ndicho kilichomfanya aingie kwenye injili. Hizo ni ndoto. Vitu kama hivyo kuvidiskasi sana huwa naogopa, kwa sababu ndoto zake huenda zinamuelekeza huko. Na kama zinamuelekeza huko, uwe mai. Hata kama ningekuwa dada, dada lazima aheshimu wadogo. Lakini kama ningekuwa kuulizwa, ningeulizwa nikutane tu na huyo mtu. Kama unaona kuna mtu amefanya hivyo, mnaniambia tu tukutane naye, nikimuuliza tu maswali mawili nitajua. Nikishajua ndoto zake, huwaga sinaga comment na vitu vya hivyo. Lakini I'm so much careful na ndoto za mtu. Kama ndoto zako zinakuruhusu ufanye kiki, ndio injili yako itaenda vizuri, fresh, go ahead. Tutakutana mbele.
Aliwahi kuposti, iliwahi kutokea nani video ambayo inamuonyesha nani Wolper akisema kwamba kitu ambacho kinawafunga vijana wengi kuokoka ni kwamba kuna kubanwa banwa. Kwa hiyo anatamani kuwepo na kujiachia, kuwepo na disco la gospel. Ukaonekana wewe umeposti ile video na ukacheka sana. Mwisho wa siku kitu gani kilikufanya mpaka ukaposti ile video na kwa nini uliposti yani?
Okay, sio mtu wa kuponda mawazo ya mtu. Before ni jump kwa mawazo ya mtu, napendaga kujua the whole thing. Lakini ile kitu ilinivutia mimi kwa sababu ya matamanio ya yule dada aliyokuwa anafanya. Nafahamu Wolper pamoja na anayoyafanya, lakini ni mtu anajua kanisa, ni mwenda kanisani, na nilisikiliza yale matamanio yake. I wish I had time kukaa na Wolper na nisiongee hapa, ingekuwa beneficial. So what you can do, nisaidie, make sure unasemaga ni Chomoza, mtafute Wolper and then tunaongea na Wolper. I know, najua ni dada mzuri, si ndio? Na ana matamanio, ana kitu anatamani kukifikia, ana jambo anatamani kulifanya, anashindwa. Sio kama naelewa anachokiongea. Niliona zaidi ya kile nilichokiona alichokisema. Ana matamanio, anashindwa. Si tunaweza kumsaidia kuweza ambacho yeye ameshindwa. Anatamani kuwa kanisani, anatamani kuwa mdada wa kanisa, anatamani kujiachia. Kwani sisi waga hatujiachii? Eti kwani sisi tumebanwa wapi? Mbona sisi hatuna kufuli limetu? Hatuna mchungaji utembei naye, mchungaji unakutana naye kanisani. Ehe. Na ndio maana kwenye event ya New Season tutapiga masingeli, tutapiga sarakasi zile zote. Pasa ataruhusu kama ndio tumepiga zetu t-shirt na jinzi, sisi tunakuja na sisi tunakuja pale. Sisi tunakutanaga na mchungaji kanisani. Full stop. Mchungaji amfuatilii mtu kwenye nyumba ya mtu. Lakini kuna vile vitu ambavyo ni chanzo cha mabaya. Hivyo ndo vitu ambavyo hatufanyi. Mfano, ukishaanza kwenda kwenye maklabu eti twende tujiachie klabu, ni sawa, hata mimi naweza enda klabu. Lakini ni mlango wa kukupeleka kwenye uovu Mwingine. Umenielewa? Sasa ukishaonekana kama hili ni tatizo, ina maana hata kama ingekuwa shughuli za serikali, ukiwa na mazungumzo labda unaingia mikataba ya kiserikali mfano, lakini kukawa unajua, ushaelewa kuna vitu vinaitwa viashiria vya rushwa mfano, viashiria. Watu wanajilinda na viashiria. Vitu vingine vinavyofanyika ambavyo labda mtu angeweza kusema wangetuachia tufanye hivyo, ni viashiria, ni vitu ambavyo vinakupelekea uovu. Sasa kama kuna vitu ambavyo hivi definitely ukianzana navyo vitakupelekea uovu, ni heri uachane navyo. Ni kama mimi leo niwe najifanya nimeokoka, lakini ukiangalia kundi la marafiki zangu wote, yani wavuta bangi, yani watu, yani wasioeleweka, ina maana wokovu sio. Yani ukae ukijua tu na mimi kesho nitakuwa mmoja wao, yani wokovu utanishinda. Kwa sababu watu nilionao vinaleta viashiria vya anguko. Sawa? Kwa hicho tu ndo nilichokuwa nakimaanisha kwamba kuna eneo anatamani kwenda ameshindwa. Tunahitaji tu kumsaidia. Mimi naweza nisiwe na injili sana, twende mbinguni, sio nini. No, ushinde kwanza ujana. Ushinda yale mazingira yako, uweze kuwa the person you want to become. So kuna ile kitu you feel like nataka kuwa mtu fulani, and then kumfikia yule mtu unashindwa, na ndio disaster tulionayo. Wengi wanatamani na hawawezi. Sisi kazi yetu ni kumsaidia, oya, achana na hichi, achana na hichi, twende hivi. Yaani hakuna kitu kitakachobadilika kwenye maisha yako. Utavaa unavyovaa, fashions utafanya unavyozifanya, vitu vichache tu utaviprune. Ondoa hivyo, ondoa hivi. Na unakuta vile vinavyoondolewa havikusaidii, yani si vitu ambavyo vinakufanya uishi mjini. Umeelewa? Unaweza kuwa unafanya vitu ambavyo havikuingizia hata shilingi. Kwanza vinakupotezea. Kwa sababu ukisema kwamba unakuwa mlevi, ulevi unakuongezea, unakupotezea. Unakupotezea definitely, si ndio? So tunakwambia haya, punguza hizo pombe. Kuna siku leo unaweza usinielewe, lakini kesho utanielewa kwamba at least kwenye matumizi yako umeanza kubana matumizi, at least unaweza ukaona income yako inayoingia. You get me? Yeah.